Hello guys, mambo vipi? Na hapa pia ninataka nikukaribisha katika hii channel ya Nuhu Online TV, na leo nitakuwa nikikuelezea sababu kubwa za mimi kuacha kumaini Pi au Pi Network. Karibu ndugu wapenzi wa Nuhu Online TV, karibu tena kwenye channel ambayo inakupa elimu ya kina kuhusu masuala ya fedha za dijitali na teknolojia ya blockchain. Leo nitaelezea sababu kubwa zilizofanya niachane na mchakato wa kumaini Pi Network. Kama wewe ni mmoja wa wale waliokuwa wakihamasika na huu mradi, basi ni muhimu kusikiliza mpaka mwisho ili ufanye maamuzi sahihi. Moja kabisa, kutokuwa na uwazi wa mradi. Moja ya changamoto kubwa ni ukosefu wa uwazi. Sawa, kwa muda mrefu sasa Pi Network imekuwa ikiendelea na testnet bila kufikia hatua ya wazi ya mindset. Hawajatoa maelezo ya kina kuhusu jinsi sarafu hii itakuwa na thamani halisi kwenye soko. Kama hakuna uwazi, basi kuna uwezekano mkubwa wa mradi huu kuwa wa kitapeli au usio na tija. Mbili, huu mradi bwana umekosa mpango madhubuti wa kibiashara. Miradi mingine mikubwa ya crypto kama Bitcoin au Ethereum ina mipango ya wazi kuhusu matumizi ya sarafu zao. Kwa Pi Network hakuna maelezo ya wazi kuhusu ni wapi sarafu hii itatumika kivitendo au jinsi itakavyosaidia kutatua changamoto za kweli za kifedha. Tatu, kutegemea malipo kutazama matangazo. Baada ya muda, programu ya Pi Network imeanza kuhitaji watumiaji kutazama matangazo ili kuendelea kumaini. Hii inatia shaka, kwani inamaanisha wamiliki wa mradi wanatumia watumiaji wao kama chanzo cha mapato badala ya kuwekeza kwenye ukuaji halisi wa sarafu. Usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV ili kwa kila video ambazo nitakuwa nimeupload wa kwanza. Twende namba 4 bwana, ukosefu wa thamani halisi, yani utility. Hadi sasa hakuna bidhaa au huduma muhimu ambazo unaweza kununua moja kwa moja kwa kutumia Pi Network. Miradi ya crypto yenye mafanikio kawaida huwa na matumizi halisi, lakini kwa Pi matumizi yake bado ni ndoto. Namba 5, hali ya kutegemea kuamini, yani trust issue. Katika sekta ya crypto kuaminiana ni muhimu sana. Kutokuwepo kwa taarifa za kina kuhusu timu inayosimamia pamoja na kutokuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kuhusu changamoto za mradi huwa kunafanya iwe vigumu kuwaamini. Kwa haya yote nimeamua kuacha kumaini Pi Network. Sio ni sababu ya kupoteza muda wangu kwenye mradi ambao hauna uwazi, thamani halisi au mpango madhubuti ya kibiashara. Nataka nikushauri kama unahusika, angalia mara mbili kabla ya kuendelea kujihusisha na mradi huu. Kumbuka, kwenye dunia ya crypto uwe makini usije ukapoteza muda wako au mali yako kwenye mradi ya kitapeli. Kama unapenda maudhui haya, sawa, hakikisha unabonyeza subscribe kwenye Nuhu Online TV na kuwasha kengele ya notification ili usipitwe na video zetu zinazokuja. Asante kwa kutazama na nitakutana nanyi kwenye video inayofuata. Je, ungependa niongeze kipengele kingine chochote kwenye maelezo haya? Asante na nikutakie siku njema.